E bwana, unakumbuka juzi niliweza kukuletea story fulani hivi kwamba mwanadada Hamisa Mobetto watu wengi wameonekana kumvagaa kule kwenye page yake ya Instagram baada ya kuonekana kwamba kila kitu ambacho sasa hivi anakuwa anakifanya design kama anamuiga Zari hivi. Na hii hapa hivi ilitokea baada tu ya yeye kuonekana amecheza challenge ya TikTok yeye pamoja na familia yake yote, yani manake yeye pamoja na wale watoto wake wawili wale wa kike na wa kiume, au sio? Lakini hii challenge watu wengi walishicheza. Mwanadada Zarina Hassan pia alicheza kabla ya Hamisa Mobetto, na watu wengi waliona ile video ya mwanadada Zarina Hassan ambayo alikuwa anacheza yeye pamoja na familia yake yote, watoto wake watano, au sio? Sasa baada ya watu wengi kuona ile video ya Zari, baadaye tena kuona tena Hamisa Mobetto naye amecheza, basi watu wengi wakasema kwamba amemuiga. Lakini hiyo video au hiyo challenge ya TikTok ni dunia nzima, yani mtu yoyote anaweza akacheza, lakini watu hawakuelewa hilo, wakasema kwamba Hamisa Mobetto ameiga, au sio? Sasa Zari, hiyo story ilionekana kuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, yani ilionekana kila mtu kuizungumzia na tagi nyingi zilikuwa zinamtagi Zari na kumwambia kwamba watu Zari, hebu njoo huku bwana, watu wengi wanaonekana wanakuiga pasipo wewe kufahamu, au sio? Hebu njoo ushuhudie huku Hamisa Mobetto kakuiga alafu wewe haufahamu. Sasa Zari kitu ambacho ameonekana kukijibu sasa hivi, na amejibu in form of mafumbo, yani in form of mafumbo, anasema kwamba amejibu kwa design kama mafumbo fulani hivi, au sio? Yani ametoa dongo, lakini lile dongo limejificha ficha fulani, hajataja mtu. Sasa shabiki mmoja hivi ambaye alisema kwamba mbona kama watu wengi Zari wanakuiga siku hizi, mbona kama watu wengi Zari wanakuiga sasa hivi. Zari kitu ambacho alikuja kukijibu ni kusema kwamba vya kizungu mtu achie sisi, kama vile sisi tulivyoachia kibao kata, au vipi? Akasema mwanadada Zarina Hassan kwamba vya kizungu mtu achie sisi, ni kama tu vile sisi tulivyoachia vibao kata vyenu. Manake hapa hivi anamaanisha kwamba mambo ya challenge ya TikTok na vitu vingine vya kizungu basi wamwachie Zari, waachie familia ya South Africa mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Ni kama vile tu yeye alipotoka kwenye familia ya Diamond, familia ya vibao kata. Unajua anaposema kibao kata, hii hapa hivi ni ngoma fulani hivi ya huku Tanzania, michezo fulani za huku Tanzania ambazo wadada wanaingia kwenye uwanja na kuanza kusakata ndumba, au sio? Sasa Zarina Hassan inaonekana ni kwamba hayo maisha yeye hakuyapenda, hayo maisha yeye hakuyapenda, na ndio maana kila siku, si tu hii comment, kuna comment nyingine ambayo pia nishawahi kumuona Zari amejibu na kusema kwamba mimi msipende kunifuatilia sana, mimi msipende kunifuatilia sana na madera yenu ya vibao kata, kama vile mnaenda swimming pool. Unaona kwamba msipende kunifuatilia sana na madera yenu ya vibao kata kama mnaenda swimming pool. Kwa hiyo mwanadada huyu anakuwa kila mara akizungumzia kuhusiana na vibao kata, ikionyesha kabisa kwamba yeye hajafurahishwa na ile tamaduni ya Watanzania ya vibao kata au ya kusakata ndumba kwa kutumia mchezo ambao unaitwa vibao kata, au sio? Kwa hiyo ameonekana kujibu hivyo na kusema kwamba yeye bwana, mambo ya kizungu wamwachie yeye. Na hii hapa hivi huyu shabiki alienda ku comment kwenye posti ambayo Zari aliweza kuiposti ambayo ilikuwa inamuonesha akicheze pamoja na familia yake huko South Africa, au sio? Kwa hiyo huyu shabiki inaonekana sasa akaenda kumsanua Zari kwamba bwana kuna watu wanakuiga huku, Hamisa Mobetto anakuiga vipi, unasemaje? So unajua tena Hamisa pamoja na Zari hawapatani. Yaani ni watu ambao kidogo wanakaa historia ambako kweli ni wajibu wao kutopatana, au sio? Ambapo tunajua kabisa kwamba Zari kipindi yupo na Diamond, Diamond alionekana kuchepuka na Hamisa Mobetto. Vile vile Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye alijisogeza sana ukaribu na Zari. Yaani kama unakumbuka kwenye 40 ya Princess Tiffah, kwenye 40 ya Nillan, Hamisa Mobetto alikuwa ni mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Zari ambao walileta zawadi tofauti tofauti, walileta vitu mbalimbali, walimsifia Zari na kumpongeza, lakini kumbe nyuma ya pazia anakula rafiki yake, au sio? Maana yake nyuma ya pazia anatoka na Diamond. Sasa ni kitu ambacho Kikamuumiza Zari baada ya kugundua kwamba rafiki yake ambaye anajifanya kwamba yuko naye close, kumbe anakula au anamuibia mpenzi wake, au sio? Yani kitu ambacho of course kiliweza kumuumiza sana Zari, na ndio maana mpaka leo haziivi yeye pamoja na Hamisa. Sasa moja kati ya comment ambayo zilifuata pale hivi ni comment nyingi sana za watu, au sio? Yani comment nyingi za watu ambazo zilifuata pale baada ya Zari kujibu vile. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba kwa hiyo huku kucheza kama unaua mbu ndo kizungu. Unaona kwamba kwa hiyo huku kucheza kama unaua mbu ndo kizungu. Kwamba Zarina Hassan bwana, watu wanasema kwamba pale anavyocheza ni kama vile anaua mbu, anasema hivyo ndo kizungu. Kuna mwingine akasema kwamba afu dogo wakishua sema tu design kama anamuonaga antena imeyumba hivi. Kwamba eti huyo mtoto wa Zari, nani huyo, nadhani ni Rafael, au sio? Anasema kwamba mdogo huyu dogo ni wakishua, lakini inavyoonekana ni kama antena imeyumba hivi, lakini miumba wapi bwana, watu wengine bwana. Kuna mwingine anasema kwamba da kazeeka sana maskini, unaona eti Zari kazeeka. Kuna mwingine akasema kwamba nimegundua T kafanana sana na mamake. Kwa Diamond ni mdomo tu basi, au sio? Kwamba Princess Tiffah fanana sana na Zari, lakini kwa Diamond ni mdomo tu labda. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo namba nyingine haimuwezi hata anasemaje huyo? Kwamba hiyo ni namba nyingine, maana yake Zari sasa eti ni namba nyingine, hawezi kushindana na Hamisa Mobetto, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi naangalia kono tu. Kuna mwingine akasema kwamba mikono yako Zari. Kuna mwingine akasema kwamba huyu naye atafia gym jamani, akubali tu kashazeeka na yeye akaye atulie nyumbani kuliko kuzeekea gym kama Akothee wa Kenya, au sio? Akothee naye anapiga gym eh? Naona hapa anasema kwamba ni bora tu Zari atulie nyumbani kuliko kuzeekea gym kama Akothee wa Kenya, au sio? Lakini pia namuona huyu hapa ni mtu pia kutokea Kenya, kwa sababu naona hapa ni 254, sijui Aisha. Kuna mwingine akasema kwamba nasema kwamba mi naona ni kwa vile tu ana mikono minene, ila wabongo jamani. Au sio? Kwamba yeye anaona kwamba ni kwa vile tu mwanadada Zari ana mikono minene ndio maana watu wanamfuatilia, au sio? Anasema ila wabongo jamani. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe da Zarina Hassani ana mikono kama mapaja yangu. Eti Zari ana mikono kama mapaja yangu. Yaani jamani, watu design kama wanamfuatilia Zari kuhusiana na hizo mikono zake. Wanasema watu kwamba ukimwangalia mikono mwanadada Zari design kama mikubwa fulani hivi, lakini sio kesi bwana. Sana anapiga gym. Kwa kama mtu anapiga gym lazima effect ionekane, au sio? Ya, lazima mkono ujae na vitu vingine kujaa pia. Ndio maana mwanadada Zari hana tumbo kama wanawake wengi wa Kitanzania. Unajua tena watu wanasema kwamba wanawake wengi wa Kitanzania design kama wana matumbo tumbo hivi, kwa hiyo ni kutofanya mazoezi, au sio? Lakini ukifanya mazoezi kila kitu kitakaa poa, au sio? Ya, bwana, mimi nimeamua nikudondoshie hiyo story ambayo ina trend mitandaoni. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitashuka nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.